Tumekutana na mwanachama mwingine wa Chama cha Mapinduzi. Kaka, habari yako?
Safi, habari.
Jitambulishe kwa majina yako na mahali unapotoka.
Naitwa Eric Jeremiah, natokea Arusha.
Arusha.
Yes.
Kutokea Arusha mpaka Dar es Salaam umekuja kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ama kuna jambo lingine?
Ni kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni na mapenzi mema ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa urais wa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza kabisa natamani kufahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mambo gani makubwa hasa ambayo ameyafanya pale Arusha? Alama ipi ambayo ameiacha Arusha mpaka watu wa Arusha mnatembea kifua mbele?
Moja, tuna miradi kupitia mradi wa BBT kilimo, tumenufaika vijana wa Arusha. Lakini sio hivyo tu, tumenufaika na fedha zinazotokea halmashauri kwa maana ya 10%, 4% kwa vijana tumenufaika nazo kama vijana wa mkoa wa Arusha. Lakini sio hivyo tu, tuna 4% kwa walemavu. Tuna walemavu ambao wamenufaika na fursa ambazo zimetolewa na mikopo ile. Lakini tuna fedha nyingi ambazo zimeletwa kwa ajili ya maendeleo ya umeme vijijini, ambapo vijana wengi wamejitengenezea ajira, wamefungua biashara saluni kunyoa, wamefungua biashara mashine za kukoboa mahindi, mambo ni mengi. So
Mheshimiwa Paul Makonda anaenda kugombea katika jimbo la Arusha mjini. Bila shaka wewe ni mmoja kati ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi pale Arusha. Unaiona wapi Arusha ya Paul Makonda endapo atafanikiwa kupata ubunge?
Christian Paul Makonda moja ni mbunifu. So tunategemea jiji la Arusha litapata uchangamfu kupitia ustaarabu wake wa kubuni vitu mbalimbali, hususan jiji la Arusha ni jiji la kimkakati, jiji la utalii ambalo linapokea wageni wengi kila siku. Kwa hiyo tunategemea Arusha ya kipekee na ya kitofauti, na pindi atakaposimama jukwani anaelezaga mambo mazuri kabisa kwamba Arusha tutaiona kwenye viwango vingine pindi tu tutakapomaliza uzinduzi wa kampeni siku ya leo.
Tumeona mambo mengi amefanya Mheshimiwa Paul Makonda kipindi yupo mkuu wa mkoa pale Arusha, lakini pia sasa hivi ameingia kwenye ubunge. Ni vitu gani ambavyo unatarajia yeye avifanye vya mwanzo kabisa endapo atapata nafasi ya kuwa mbunge wa Arusha?
Moja miradi ambayo ilikuwa imekwama yote alishaiendeleza akiwa mkuu wa mkoa. Kwa anachokwenda kukifanya sasa hivi ni kuibua miradi mingine mizuri mingi. Tutakuwa na flying over kwenye jiji letu la Arusha, kwenye mkoa wetu wa Arusha, ambapo kimsingi hatukuwahi kuanza kutokea. Yeye anakwenda kufanya hayo. Lakini sio hivyo tu, fursa kwa vijana. Tunaamini ni mtu sahihi wa kwenda kutufungulia vijana fursa, na hakuna mwingine mbunge mwingine pale jijini Arusha. Kwa hiyo yeye atafanya hayo. Katika vitu vya msingi ni kwenda kugusa vijana, kina mama, makundi maalum, atakwenda kuyagusa hayo yote, na tumeona akifanya hayo kwenye uongozi wake akiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo anakwenda kufanya hayo tena akiwa mbunge, na Mungu inshallah atakapobariki atakuwa mheshimiwa waziri pengine.
Sawa, zungumza na Watanzania hapa ambao wanakutazama muda huu kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Una lipi la kuambia Watanzania?
Watanzania, ni wakati sahihi wa kwenda kuchagua viongozi, na viongozi bora, makini na waliostaarabika wanaoweza kutuletea maendeleo ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tukianza na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti mgombea wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tukampe kura za kishindo Oktoba tarehe 29. Lakini sio hivyo tu, Watanzania tukawachague wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia sio hivyo, kwa kumalizia, mafiga matatu, kundi la mwisho kabisa la madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tukifanya hivyo Oktoba tunakwenda kutiki.
Nikumbushe tena majina yako ndugu yangu.
Naitwa Eric Jeremiah
Kutokea Arusha. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu na nikutakia kila la heri katika harakati zako za chama.
Thank you so much. My pleasure. Na bila kusahau tunampongeza Kenan Kihongosi, mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambapo ametokea mkoani Arusha akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Yes, tunampongeza sana na tunampenda, na tuko hapa pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amsha zinakuwa za kutosha kwa ajili ya mwenezi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Bwana, hizo ni shangwe, ndelemo na vifijo kutoka kwa ndugu yangu hapa. Yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kutokea Arusha, hayuko Kawe jijini Dar es Salaam. Kikubwa zaidi amekuja kushuhudia uzinduzi wa kampeni kuelekea mwezi Oktoba.